E bana, unaambiwa sasa hivi bwana, mambo yametaradadi kweli kweli kule Usafini, na kubwa kuliko ni hii story ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Official Zuchu ambaye pia ni mwanamuziki aliyekuwa amesainiwa ama ambaye amesainiwa katika lebo ya Wasafi ambayo pia inamilikiwa na Diamond Platnumz. So hapa ni kwamba bosi pamoja na mfanyakazi wake, basi mambo yamekuwa ndo hivyo tena. Sasa kubwa kuliko ni kwamba kuna story nyingi sana chini ya carpet ambazo wao hawataki wewe ujue, yani vitu ambavyo wao hawataki wewe ujue. Sasa mimi kama Concord wa mfukunyuku hatari nimeamua kukuletea ama kukusanua vile vitu ambavyo wao wenyewe wamekuwa hawataki wewe mtazamaji, msikilizaji, msomaji, mbea mwenzangu ujue. Kitu cha kwanza, kitu ambacho wao hasa Diamond Platnumz hataki watu wajue ni kwamba yuko kwenye mahusiano na Zuchu, lakini hajataka kuintroduce as official way ambazo zimezoeleka kwamba unakuta labda wanaenda kwenye vyombo vya habari wakiulizwa waseme ndio, lakini ameamua kutengeneza matukio madogo madogo ambayo yanathibitisha kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano. Moja kati ya tukio ni hili ambalo Diamond Platnumz anaonekana yuko kwenye gari pamoja na Zuchu akiwa wanatoka katika mizunguko yao, yani siku ya Christmas walikuwa na ile holiday date yao wenyewe, pengine ilikuwa ndio first date, we never know. Lakini sasa walikuwa wanaonekana wako kwenye gari na aliyechukua ile video alikuwa ni mtu ambaye yuko upande wa pili wa gari yao. So yule mtu akaanza kuchukua video na kusema kwamba huyu ni Diamond Platnumz, kisha akashangaa, he, yuko na Zuchu. Halafu hiyo clip ikaenda mtandaoni. Sasa unajua nini kilichofanyika nyuma pazia? Ngoja nikusanue story ilivyokaa. Iko hivi. Huu ni mfumo mpya wa Diamond Platnumz kuweza kujipost, kujisambaza yeye mwenyewe na kuzungumza vitu vyake kwa lugha ambayo si rahisi kwa mtu kuweza kuelewa, na anatumia triki na akili nyingi sana ili kuweza kuchukua akili za mashabiki wake ili waweze kumwamini kwa urahisi. Pengine isingeleta impact, isingeleta maana sana kama Diamond mwenyewe angezungumza kwamba Zuchu ni mtu wake. So ameamua atumie njia ya vuguvugu, njia ya kuonekana kwamba maybe labda ni kweli sio kweli, kweli sio kweli, awaweke watu katika mabano. Lakini ukweli ni kwamba yule mtu aliyechukua ile video alipangwa kabisa na Diamond Platnumz ili aweze kuchukua ile video na ajifanye anachukua kwa siri, mwisho wa siku iweze kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii na mwisho wa siku kabisa iweze kutrend. Anachokitafuta Diamond Platnumz ni kutrend. Kama ulikuwa hujui, basi leo nakujuza kwamba Diamond Platnumz anapenda sana kutrend. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mambo masuala ya udaku, basi utakuwa uko pamoja na mimi kabisa. Diamond hapendi kukaa akiwa hazungumziwi. Hii ni kwake ni sumu moja kubwa sana, na hii inafananishwa na Gigi. Kipindi fulani hivi alikuwa ni mtu mmoja hivi wa kutaka kutrend sana, yani akiona anapoa basi lazima afanye tukio ili aweze kuzungumziwa. Sasa kwa ukubwa wa Diamond na kufanya vitu kama hivi, na kwa kidogo kama inaleta picha moja hivi ambayo si nzuri sana, kwa sababu tukilinganisha na wasanii wa Marekani na wasanii wengine ambao wameendelea, vitu kama hivi hawavifanyi. Na kwa muda ambao amekaa Diamond katika game, nafikiri alikuwa anatakiwa tayari ameshajifunza vitu vingi sana ukiachana na hili. Sasa tukirudi katika story yetu ni kwamba issue nyingine ambayo inaendelea pale Usafini ambayo pengine huende ikawa ni issue mbaya kidogo ni kwamba inasemekana Mama Dangote bwana haelewani kabisa na Zuchu na hataki kabisa haya mahusiano, lakini Zuchu amemkuta nini kisiki cha mpingo, yani hasikii wala haoni, yani Zuchu hawawezi kumuonea kama ambavyo walikuwa wanafanya kwa kina Hamisa, Tanasha, Zari na wengine. So Zuchu ni mjeuri kweli kweli na amekuwa akiwajibu, yani wanaenda sambamba kabisa. Hizo ni za chini ya carpet, usiulize tumezijuaje. Watu tuna maagent bana. Kwa hiyo habari ndo hiyo. Zuchu unaambiwa amemweza Diamond Platnumz pamoja na familia yake, na ndio maana mpaka sasa hivi hauoni heka heka milinge milinge, kwa sababu Zuchu amemkamata Diamond. Kwa hiyo Diamond yuko upande wa mwanamke wake all the time, na upande wa Mama Dangote bado hawajajua nini wafanye ili waweze kuvunja haya mahusiano, kwa sababu as you know ni kwamba familia ya Diamond Platnumz waga wapendagi mwanamke amshikilie sana Diamond. As you know Diamond ana hela bwana. Sasa watakapomshikilia sana Diamond, alafu mwisho wa siku hela zote zitahamia kwa mwanamke. Hiko ndicho ambacho wanakuwa wanakihofia sana siku zote. Ukiangalia Hamisa Mobetto alivyokuwa katika mahusiano na Diamond, walijaribu sana kumdhibiti kwa sababu Hamisa naye kwao ni choka mbaya. Kwa hiyo akimzoea sana Diamond, basi mwisho wa picha Hela zote zitachukuliwa na kuhamia kwa Hamisa Mobetto. Hiko ndiko kitu ambacho walikuwa wanakikataa sana pale Usafini, wakiongozwa na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, kina Chawa Juma Lokole na wengine wengi. So it is what it is jamani. Leo hiyo ndo imekuwa big issue kweli kweli inayozungumziwa katika mitandao ya kijamii, lakini hii ni issue ambayo Diamond Platnumz alikuwa anataka azungumziwe kwenye mitandao ya kijamii. Na kama kitu kingine ambacho ulikuwa ukifahamu leo, acha nikufahamishe ni kwamba wakati mwingine Diamond ama watu wa Wasafi waga wanajitengenezea wenyewe matukio. Baada ya kujitengenezea alafu wanayasambaza katika pages kubwa kubwa zile, wana pages zao kabisa kwa ajili ya kupromote umbea wao ili wasiweze kupoa, yani muendeleage tu kuwasikiliza. Kwa hivyo lile swala la Diamond Platnumz kuweka status akionekana yuko katika moja kati ya hoteli kubwa hapa Dar es Salaam na Zuchu, at the same time akafanya hivyo hivyo kuweka status akionekana yuko maeneo yale yale akiwa amejipodoa mwenyewe. Ile pia ni moja kati ya saini kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano, kwa sababu wanaonekana walikuwa katika hoteli moja na wakiwa nje ya kazi, yani swala lile lilikuwa halihusiani kabisa na masuala ya kazi. So mambo ni mengi kweli kweli mtazamaji, na Usafini ndo kunaenda hivyo. Kuna vitu vingi sana chini ya carpet ambavyo pengine wewe hukuwahi kuvijua na Diamond hataki ujue, maana ukijua tayari unaweza kuwa umeshasanuka na usiwe mfuatiliaji mzuri sana wa siri zao. So siri kubwa ambayo nimekuletea hapa ni kwamba Diamond amekuwa akijitengenezea sana matukio ili aweze kuzungumziwa either direct or indirect way, kama hivyo kujifanya kwamba video imevuja, ameonekana na Zuchu, lakini ukweli ni kwamba Diamond alikuwa anajua kabisa kwamba anachokifanya ni nini. Amewapa watu waweze kumchukua video kisha iweze kutengenezewa ili aweze kuzungumziwa. And of course kweli watu wanamzungumzia, watu tunamzungumzia yeye. Hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakitafuta na sasa hivi amekipata. Okay, tukirudi katika issue ya Aaliyah, inasemekana kwamba Aaliyah ameshatemwa kama ulivyokuwa unafahamu mwanzo hapo kwamba Aaliyah pamoja na Zuchu walikuwa wanaishi nyumba moja, yani walikuwa pika pakua, lakini sasa hivi wameshakuwa chui na chui na nani? Paka na panya. Sasa hivi wameshakuwa paka na panya, hawaelewani kabisa kwa sababu Zuchu ameweza kumnyakua Diamond kutoka kwa Aaliyah. As you know ni kwamba Diamond bana ni bosi, eh? Tukiacha tu mambo mengine mengine, lakini Diamond anadangika. Umeona? Sasa Aaliyah kuweza kuchukuliwa Diamond ni kama umemchukulia fuko lake la hela, yani umemdhulumu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Aaliyah na Zuchu unaambiwa moto unawaka huko ndani ya nyumba, lakini haya mengine hawataki kuyaweka wazi. Kubwa kuliko ambalo wanataka wewe uweze kulifahamu ni hilo la Diamond kudate na Zuchu. And of course kweli mmeona wenyewe saini zote zinaonyesha wazi kabisa kwamba wawili wako kwenye mahusiano, na Bi Khadija Omar Kopa amelishikilia kidete kweli kweli, anakuambia atahakikisha mwanae anaolewa safari hii. Kama shazoea kuwachezea chezea watoto watu, basi hapa amegonga mwamba. Mtoto wa Kizanzibari lazima utamchukua mweke ndani kwa bububu bwana. Nafikiri Wazanzibari mtakuwa mnanielewa hapa nazungumzia nini eh. Bana, mimi sina la ziada. Endelea kusubscribe channel yetu, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele, usiache kuendelea kufuatana na sisi. Mimi sina la ziada. Bye bye.